Na nilipokuwa naendelea kufundisha, kuna maswali ambayo iliibuka. Swali ambalo liliibuka ni kutoka katika Genesis chapter 6. Swali ambalo liliibuka ilikuwa Genesis chapter number 6, because nataka nijibu maswali na ningeomba secretary sasa aanze kuweka masikio hapa, maana maswali yake ambayo uliza last Sunday ilikuwa maswali matatu, na kuna swali ambalo tulikuwa nalo ya Genesis chapter 6. Genesis chapter 6, Mwanzo 6, swali lilitokea hapo kuanzia mstari wa kwanza na mstari wa pili ndo swali lilikujia kwamba Biblia inasema when human beings began to increase in number on the earth, and the daughters were born to them. But two, a son of God, so that the daughters of humans were beautiful, and they married any of they choose. So swali kawa kwamba ilikuwa ni swali ebuka, ilikuwa kwamba malaika walio Mungu walipotupwa walishuka chini na kutengamana na wanadamu, kisha wakafanya nao, wakalala nao, kisha wakapata watoto. Sasa swali ilikuwa ni hivyo kwamba je, malaika walipotupwa, wakati Biblia inasema the sons, inamaanisha kwamba wale malaika waliotupwa na wakashuka chini na wakamiliki watoto ama wasichana wa watu na wakazini nao, kisha wakazaa nao watoto. So, mimi nikawa nimejibu nikasema kwamba wakati Biblia inasema kwamba the son, haimaanishi Jesus, haimaanishi malaika. Nikawa nafundisha nikasema kwamba katika Biblia tunarudi katika uzao wa Adamu, tunapata kwamba kuna mtu anaitwa Cain ama Kaini. Kaini alipozaliwa, Biblia inasema kwamba kuna mwingine alizaliwa ambaye anaitwa Abeli. Kaini akamuua Abeli. Wakati Kaini alimuua Abeli, Biblia inasema kwamba na Kaini akaondolewa katika bustani mwa Edeni na akawekewa alama na akatoka na akaenda. Mungu akajalia Adamu na Hawa mtoto anayeitwa Sethi. Now, wakati Mungu anamuumba mwanadamu, alimuumba na kusudi. Number 1, Mungu alitaka mwana, ama Mungu alitaka wana wenye wako na mwili, damu, fikira na hisia. Mwanadamu, Mungu alitaka aite mtu mtoto wangu, mwana wangu. Malaika walikuweko, lakini Mungu hakuwaita wana. Amen. Unajua evangelist anakuanga hatari kwa injili, so nafundisha nikiwa mwangalifu sana. Mungu alitaka mtu atakayemuita mtoto. Malaika walikuweko, lakini huyu mtu inafaa kuwa na damu.
Akuwe na hisia na awe anaweza kawaza. Amen. Na awe na mwili na awe na damu, mwana, na awe amezaliwa. Amen. So nikafundisha la Sunday nikasema kwamba nitawaonyesha malaika ni maumbile yao ni gani. Alafu tutakuja mahali tuone, je, malaika waliotupwa walilala na watoto wa wanadamu ama hapana? Sijui kama tunapatana. And now nataka tusome hiki kitabu. Tutaka tuone Mungu anasemaje kuhusu malaika. Tutaka tuone malaika ni wakina nani. Waibrania chapter 1, Hebrews chapter 1 verse 5 to 14. Hebrews chapter now, wakati maandiko inasema kuhusu wana, nilisema kwamba Seth, uzao wa Seth ulianza kuongezeka, na Seth alikuwa mwana wa Adamu, na uzao wake ulipendeza sana Mungu. Maana Seth uzao wake ulikuwa wa kiufalme, maana yeye alikuwa anajua Mungu. Seth alikuwa anajua Mungu, na yeye ndiye alikuja kureplace Abeli. So kwa hivyo Seth, uzao wa Seth ulikuwa ni uzao wa ufalme. Sonship. Sonship inakuja na the word kingdom, a royal family. So Seth alikuwa amefanyika royal family kwa sababu yeye ndiye alikuja kuendeleza kizazi cha kiungu baada ya Kaini kumuua Abeli. Na nataka tuone, niliwaambia kwamba niliwa promise, nataka tuangalie malaika hao Mungu anasema wanakaa aje. Maana leo niko na maswali mingi. Chapter 1 verse 5. Now Biblia inasema hivi, kwa kizungu inasema, for to which of the angels did God ever say, you are my son? To which, mwelewe kabisa, of the angels did God ever say, you are my son? Today I have become your father. Ni wapi ambapo Mungu aliongea na malaika akawaambia, nao wewe ni wana wangu na mimi baba yenu? Ni swali. Or again, I will be his father and he will be my son. Hapo tuko angels. Hapo tuko angels. Na Biblia inasema verse 6, and again when God brings his firstborn into the world, he says, msikie sasa, wakati Mungu analeta his firstborn katika dunia anasema, let all God's angels worship him.
Now, wakati Mungu anamleta mwana wake wa kipekee, firstborn, Biblia inasema hapa, and again, when God brings his firstborn into the world, he says, let all God's angels worship him. Verse 7. Now, in speaking of the angels, he says, God is saying, speaking of the angel, na anasema kwa malaika, anasema hivi, he makes his angels spirits, anawafanya roho. Spirits. He makes and his servants flames of, yani ni roho na tena ni mwanga wa moto, flames of fire. Malaika hao hivyo hivyo ndo malaika wanakaa. So ni roho alafu wako na mwanga ya moto. Hivyo ndio malaika wanavyokaa. Now tunapofika kwa verse 8 inasema, but about the Son he says, about the Son he says, your throne, O God, will last forever and ever. A scepter of justice will be the scepter of your kingdom. And verse 9, you have loved righteousness and hated wickedness. Therefore God, your God, has set you above your companions by anointing you with the oil of joy. Verse 10, he also says, in the beginning, God, you laid foundations of the earth, and the heavens are the work of your hands. And verse 11, the Bible says, they will perish, but you remain. They will all wear out like garment. You will roll them up like a robe. Like a garment, they will be changed, but you remain the same, and your years will never end. Verse 13. To which of the angels did God ever say? Verse 13. Sit. Now, tena swali. Which of the angels did God ever say, sit at my right hand until I make your enemies a footstool for your feet? Verse 14. Are not all angels ministering spirits sent to serve those who will inherit salvation? So angels, Mungu hatambui malaika kama wana. They are not sons. So walipotupwa, walienda wapi walipotupwa? Maana walitupwa baada ya sifa kuasi Mungu, walitupwa. Now tutapata tu wapi walienda. Hao wenye walitengamana na wanadamu sio malaika, ni watoto wa kizazi cha Seth, Sethite. Maana alireplace Abel. Na Sethite, katika ukoo wa Sethite, Sethite alizaa ufalme wa kutawala. In the Sethite tunapata wafalme wakina Daudi, hawa ni Sethite. Hii ufalme ambao mimi na wewe we are Sethite. Nini ilifanyika? Ufalme unao Mungu ulitengamana na ufalme usiojua Mungu. Watoto Mungu akakasirika.
Maana ilikuwa ufalme wa Sethite uzaane. Lakini walipotazama chini wakaona wana wa Adamu wamekuwa very beautiful. Yaani watoto mabinti wa watu wamekuwa warembo sana, wakawavutia. Sasa wakaacha ufalme. Ufalme gani? Ufalme wa utakatifu wakaacha na wakashuka katika ufalme wa mabinti warembo, na wakaingiana nao na wakazaana. Lakini hawakuzaa giants, wale magiants. Now, giants walikuwepo, lakini hawa walikuja na uzazi mwingine tena ambao kama magiants. Lakini magiant walikuwepo pale mwanzo, majitu walikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni kizazi cha Sethite ndio kiliingiana na kizazi cha watoto wana wa watu, yani watu wasiomjua Mungu, na wakaoana. Nabii, umenielewa? Walipooana Mungu akakasirika. Mungu alipokasirika ndiposa hao watu, Biblia inasema kwamba the sons and the daughters of men, the sons of God. Wewe na mimi the sons of God. Sasa hivi nikaenda nikaoa Muislamu, mimi nikaoa Muislamu, hamjui Mungu kabisa, hamjui. Niingia katika ufalme mwingine, maana hao wanaita Mungu Allah na sijui ni Mungu gani huyo. So mimi ni mfalme already, uzao wangu ni wa kifalme. So katika familia yangu kama nitapata mtoto atakaye oa Muislamu, atakuwa ameingia katika sio dini tu, ameingia katika ufalme wa wanadamu. Because hao hawaamini kwamba Yesu yupo. Hao ndio Biblia inasema Antichrist. Hao ni watu ambao hawajui kama Yesu yupo. Na Biblia imesema kwamba hakuna kilichofanyika pasipo Yesu. Misingi zote ziliumbwa, misingi zote ziliumbwa kupitia kwa Yesu. Sijui kama tumepatana vizuri. Kama tumepatana vizuri, sijui kama tumeelewana. Amen. So waliooana na watoto wa Adamu sio malaika. Waliofanya nao tendo cha ndoa sio wanadamu. Sio malaika, ni wanadamu. Ana mwanadamu ndio ufikishe hapo mpaka kuwa na hisia. Malaika hana hisia. Malaika hana hisia. Lakini malaika hutumia mwili yoyote. Mnaona venye mtumishi amekuja hapa. Sisi tunaona mwanadamu. Amen. Lakini anaweza kuwa malaika ambaye ametumwa kwa mission ya hapa leo. Amen. Maana hao wanavaa mwili yoyote, wanaweza kutumia mwili malaika, lakini hawana hisia. So Biblia inasema ukisoma Jude chapter 1 verse 6. Hebu tusome hapo Jude chapter 1 verse 6. Hapo Reverend alitusomea vizuri sana. Na swali alileta vizuri na akajibu vizuri na akatoka ndani na akamaliza. Jude chapter 1 verse 6. Biblia inasema hivi. Iko baada ya waraka wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana. The third letter of John. Baada ya hapo tu ni Jude ama Yuda. Na huyu Yuda anatoka katika kizazi cha ndugu ya Yohana, huyu Yuda. Biblia inasema hivi, and the angels who Who did not keep a position of authority, but abandoned their proper dwelling. This he has kept in darkness, bound with everlasting chains for judgment on the great day. Wale malaika walioasi Mungu walipo kwa hapa chini waliwekwa mahali na wakafungwa mpaka sasa. So hawatengamani na mwanadamu yeyote. So hawana nafasi ya kutengamana na watoto ama mabinti ya wanadamu. Hao walifungwa kabisa milele, everlasting chains. Walifungwa milele mpaka ile siku ya hukumu. Na be careful, huenda ikawa ni wewe na mimi ndio tutaenda kwa hukumu, the angels. Amen. Hallelujah. So nataka tukubaliane kwamba malaika hawakuzini na wanadamu. Cha pili, walipotupwa walitupwa wakafungwa milele, wamefungwa na minyororo za milele. Hallelujah. So ninaamini kwamba hao watu mmeshaelewa. Now ukisoma Zaburi chapter 2 verse 7, tunataka tuone vile the word son inapotembea sasa. Wale watu ambao Mungu anaita son. Son. Zaburi chapter 2 verse 7. Psalms chapter 2 verse 7. In Psalms tunaamini kwamba iliandikwa na Mfalme Daudi. Biblia inasema hivi, I will proclaim the Lord's decree. He said to me, you are my son. Nasikia sasa? Sasa the word son. Son belongs to men. Son, sonship. Sonship. Sasa hiyo ni ufalme. Nimewaambia the word son means royalty, ufalme. The word son linamaanisha ufalme. Sio kila mtu ni son. Daudi anaandika akisema kwamba sasa tunasikia hivi. Now, where there is a son, there is a father. Tuelewe hivyo. So every time mkitembea, ukisikia son, there is a father. Hakuna son without a father. Ukipata huyo, toroka. Mahali penye kuna mwana, kuna baba. So if you ukisikia the son ama wana, kuna baba mahali. Daudi anasema hapa, inaandikwa vizuri sana, verse 7. And he said to me, you are my son today. Sasa Mungu akamwambia, wewe ni mwana wangu leo. Na akasema hivi, I have become father. Na mimi nimefanyika kuwa baba yako. Where there is a son, there is a father. Popote utaona mwana kuna baba. Hallelujah. Sipatie Yesu makofi mazuri, maana nataka, yani nimejua mimi nataka kila mtu aelewe. 2 Samuel chapter 7 verse 13 to 16. 2 Samuel iko nyuma after, iko kule nyuma kwa First Kings huko, after ukitoka huko ukisonga nyuma. 2 Samuel chapter 7 verse 13 to 16. Now Mungu akaambia Daudi kwamba nao umekuwa mwana. Daudi alikuwa nani?
Daudi was a king. Daudi alifanywa kwa mfalme. Amen. So hivyo ndio mambo inaenda. Second Samuel chapter 7 verse 13 16. The Bible says, napenda wakati tunasoma hata wewe unasoma yako. He is the one who will build a house for my name, and I will establish my throne of his kingdom forever. Nimewambia where there's a son there's a father, and where there's a father there's a kingdom. Kuna ufalme. Na anasema, I will be his father. I will be his father. And he shall be my what? My son. It is in 14. Will be his father, and he shall be my son. Anasema huyu ni Mungu. When he does wrong, when he does wrong, hatupwi. Ni malaika tupwa. When a son does wrong, the Bible says, I will punish him with a rod wielded by men, with the flogging inflicted by human hands. Malaika hawezi ukawachapa hivyo. Unachapa wapi? They don't have the body. Hawana damu wasikie uchungu, hawana mwili wasikie uchungu. Amen. Now Biblia inasema verse 15, but my love will never be taken away from him, as I took it away from Saul, whom I removed from before you. Your house and your kingdom shall endure forever before me. Your throne shall be established forever. So listen, bado Mungu anamthibitishia Daudi. Daudi. Now kama sio Daudi, huyo ni Solomon. Maana kuna mtu inafaa ajengee Mungu nyumba. Anathibitisha kwamba I shall be your father, I shall be my son. Na ana kwamba ufalme wako uthibitisha, utawaza. Na anasema ukitenda makosa, ukifanya makosa nitakuadhibu. Sasa mwana akitenda makosa hatupwi. Amebeba mtoto, ushikutana na mzazi amebeba mtoto, amefanya makosa anatupwa kwa. Mtoto akikosa anaadhibiwa. Hallelujah. So kwa ile swali la if the angels, kama malaika walifanya ono na wanadamu, nimejibu vizuri. Ninaamini kwamba nimejibu vizuri. Malaika hawezi. Na bado tu nitaendelea. Sitamalizia hapo, nitaendelea tu kuwajibu maana mimi nataka mkuwe satisfied. Amen. Okay. Oh. Na inafaa mjue kitu kimoja. Ndio watu wapatane katika hali ya kingono, inafaa kuwe mume na mke. Husband and a wife. Not every person. So kila tu mtu anaamuka tu. Nitakuja kwa swali lako tu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mafundisho na nimejibiwa vizuri, nimeelewa, kwa sababu pastor Jumapili ya iliyopita alisema ya kwamba kitabu cha kwanza kwenye Biblia ni Ayubu. Na tukiangalia katika hicho kitabu ndiposa inaongelelea kuhusu historia ya Lucifer na wale malaika ambao walitupwa chini kwenye dunia. Nimeelewa swali nilikuwa nimeuliza imejibiwa vizuri, na sasa nimeelewa ya kwamba kitabu cha Jude ambacho inaongelelea kuhusu hao malaika ambao wamefungwa katika, they have been chained in eternal darkness. So I have come to understand that these angels are the ones who were thrown with the Lucifer in the world. Na watoto wa Mungu ambao ni katika generation ya Seth, hao ndio walilala na hao watoto wa Kain, kizazi cha shetani. Na nimeshukuru sana katika hayo majibu.
Tupatie mtumishi makofi mazuri. Na kabla Evangelist nimeona ameinua mkono, kabla sijampatia nataka niongeze kitu chenye Yesu mwenyewe anasema. Yesu anasema kitu. Mathayo 22 mstari wa 30. Umejua wakati tunafundisha mtu ambaye ni wa maana hapa sana ni Yesu. Mpaka tusikie anasema nini. Haleluya. Mathayo 22:30. Biblia inasema, kama mko hapa tunataka tusome sawa. Biblia inasema at the resurrection people will neither marry nor be given marriage. Mnasikia vizuri? They will be like the angels in heaven. Sijui kama umeelewa hiyo kitu. In heaven hakuna ndoa. So Biblia inasema we shall be like angels, meaning kwamba mbinguni malaika hawaoani. Tutapewa mwili mpya na tutakuwa kama malaika. Hatutakuwa na hisia ati ukinichuna naanza kukasuka. Ati nikiona kama msichana kamepita na miniskirt naanza nakosa kutulia akili. Kila saa machi inafuata mpaka akipiga kona bado napiga tu na yeye. Na mimi nimesimama hapa na amepiga ile kona, ako karibu kufika, maana mimi nimepiga na yeye na niko nimesimama hapa. Hakuna. Mbinguni tutapewa pastor, tutapewa mwili. Kumbe Mungu anajua tunateseka. Anasema evangelist, anasema hiyo michezo fanyeni tu hapa. Kule malaika wanakaa hivyo. Hakuna amepita na nguo mzuri chui. Unabaki zile aya akili imepotea. Wewe anakuwa mtumishi. Mtumishi. So tafadhali. Yesu anasema tutakuwa kama malaika. Anatuthibitishia. So, malaika hawananga hisia kabisa. Hawaoni, hawaoi wala kuoana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi pia niruhusu nichukulie mahali pale. Ninashukuru wa Bwana kwa maana mahali amesoma ndio nilikuwa nataka nisome. Kulikuwa na swali katika hicho kitabu ambao Masadukayo walimwendea Yesu wakamuuliza, Mwalimu, Mose alisema mtu aliyeoa akifa bila kuacha watoto lazima ndugu yake amwoe huyo mama mjane ili ampatie ndugu yake watoto. Basi hapo petu palikuwa na ndugu saba. Unasikia swali? Kulikuwa na ndugu saba. Kwa hao ndugu saba, mmoja akawa na mke. Alipokufa hakuwa anapata watoto. Kulingana na sheria ya Musa, ikawa ndugu wa pili achukue yule mke. Ikaendaenda hivyo, yule mwanamke, wale wanaume wakawa wanakufa. Sasa wakati wa mwisho wanauliza Yesu, je, siku ya ufufuo huyu mke atakuwa wa nani? Hapo ndio mahali hiyo jibu inakuja katika mstari wa 29 ya kwamba ni nani amewambia kwamba kule mbinguni kutakuwa na ndoa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema kwamba tutapewa mwili mpya, tutakaa kama malaika. Ukisikia kwamba tunapewa mwili kama malaika, swali kwanza unafaa kujua kwamba malaika ni roho. Basi roho haina jenda. Hakuna malaika wa kike na hakuna wa kiume. Wote ni malaika wa Mungu na wanafanya kazi ya kumtumikia Bwana, wa kumwabudu. Kwa hivyo tunapopewa mwili mpya, hakuna hisia venye mtumishi amesema. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, hakutakuwa na huyu ndiye alikuwa mke wangu na huyu alikuwa mume wangu, huyu alikuwa mtoto wangu. Hakuna kitu kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema kwamba malaika ni roho. Kwa hivyo chochote ambacho kiko na roho hakina mwili kinachoonekana. Huu mwili ndio inaleta hisia. Huu mwili ndio inaleta kile kitu ambacho tunapitia. Kwa hivyo wakati unabadilishwa unapewa mwili mpya, tayari umeshageuzwa kushinda majaribu na mambo yote ya hii dunia. Sasa wewe ni kiumbe kingine tena. Kwa hivyo tutakapo geuzwa tukue roho, basi hatutakuwa na jinsia. Hakutakuwa na malaika wa kike, jinsi tunasikia kwamba huyu ni Agatha na huyu sijui ni nani. Hakutakuwa na kitu kama hiyo. Lakini sisi sote tutakuwa katika hali moja ambayo ni hali ya roho. Mungu awabariki.
Tupatie mtumishi makofi mazuri. Tupatie mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Yes, Mathayo 22, 23 mpaka 30. Amen. Sasa kwa sababu mtumishi wa Mungu hata yeye amesema kwamba ameelewa swali vizuri na majibu yake, nataka nishuke niende kwa maswali ya ule mtumishi wa Mungu wetu, mtumishi wa Mungu sekretari wetu. Swali la kwanza la mtumishi aliuliza swali la kwanza. Kuna swali ambalo sijashughulikia, nitashughulikia alafu next Sunday nitaleta majibu. Swali la kwanza mtumishi alikuwa anauliza, who was the son during the time of creation? Si ndio mtumishi? Ama kama sio hivyo, was Jesus there during creation? Oh, hope hujasahau maana mimi niliandika. Alafu kuna ingine ukauliza, uliuliza swali mzuri, uliuliza kuhusu 24 elders. Unakumbuka kwamba walikuwepo ama ilikuwa hivyo? Pastor alikuwa. Pastor hiyo yako sijashughulikia. So yako nitashughulikia next Sunday. So kuna yenye uliuliza kuhusu, kuna hii swali ambayo uliuliza ambayo ni mzuri sana. Is sex allowed? Si ndio? Is sex allowed to have with everyone? Swali ilikuwa ya mtumishi alikuwa na maswali matatu. Ya kwanza ni kwamba was Jesus there during the time of creation? Alafu na ile ambayo nimesema, who was there? Who was the son? Who was the son during the time of creation? Na number two, was Jesus there during the time of creation? And number three, is sex allowed with everyone? Maswali matatu sensitive. Mtege masikio. Tunaanza na ya kwanza. Tunataka tusome John chapter 1 verse 3. Yohana 1 mstari wa 3. Tunataka tujibu swali kwamba who was the son during the time of creation? Who was the son? Ni nani alikuwa mwana wakati wa uumbaji? Asante. Na Biblia inasema hivi, John chapter 1 verse 3. Through him, through him all things were made, without him nothing was made. Through him, acha nianze vizuri. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. Now, tunataka tuangalie hapo tu chapter 1 verse 1. Si ndio? The Bible says in the beginning was the Word.
The Word was with God, and the Word was God. Now, if you study verse 2, the Bible says, he was with God in the beginning. He was with God in the beginning. So swali ilikuwa, who was the Son during the time of creation? He was with God in the beginning. Now, Colossians chapter 1 verse 16. Colossians chapter 1 verse 16. Now, through him, all things were made. Through who? The Son. Through the Son. Who was the Son? In the beginning was the Word. The Word was with God. The Word was God. Amen. Now, Colossians chapter 1 verse 16. Biblia inasema hivi. Wakolosai 1:16. For in him all things were created. Nimejua mnatafutanga the word uumbaji ndio muelewe. Things in heaven, on earth, visible and invisible, whether thrones or powers or rulers or authorities, all things have been created through him and for him. And verse 17, he is before all things. He is before all things. And in him all things hold together. In him all things hold together. So, who was the Son during the time of creation? Jesus. Jesus was the Son. Swali 2. Was Jesus there during creation? Already hiyo venye nimejibu imecombine swali la kwanza na kwanza. Nataka wewe unijibu sasa mtumishi wa Mungu Joseph. Vile nimefundisha. Swali la kwanza ilikuwa who was the Son during the time of creation? Now, was Jesus there during creation? Peleka mtumishi mwenyewe, nataka nijibu maana uko karibu kuondokea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Kupitia kwa hayo mafunzo nimeelewa na nimeweza kutofautisha, lakini swali bado ni huyu Adamu naye alikuwa nani?
Swali lingine.
Katika tu during creation I was talking about the sun. Now you've revealed to me that the sun was Jesus Christ, meaning that Jesus Christ was there during the creation.
Yes. Yes.
And who was this Adam? I thought like Adam was the sun.
Okay. Okay.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. Oh, mtumishi, you want to answer something?
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tusaidie huyu ndugu, nimejua mlipitia hapo. Ukisoma Biblia yako Genesis 2 verse 26, Biblia inasema kwamba kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Sasa ni Adamu.
Unasikia? Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu ndiye anasema. Alikuwa anaongea na nani? Kitu cha kwanza. Biblia inasema kwamba kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Yes.
Sasa tena ametoka in singular ako in plural. Anaongea na nani?
Inaleta jibu ya kwamba Mungu anafanya kazi katika utatu wa Roho Mtakatifu. Mungu Mwana, Baba na Roho Mtakatifu. Inamaanisha kwamba Yesu alikuwepo, hata huyo Roho alikuwepo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haya, unauliza kuhusu mwana. Ukisoma unapata kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili atawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wanyama wa kufugwa duniani yote na viumbe vyote vitambavyo.
Ndio.
Kwa hivyo Adamu aliumbwa tu kwa mfano wa Mungu. Baada ya Mungu kuumba kila kitu duniani, akaona anataka kukuwe na mtawala. Na tena yule mtu awe mtu ambaye anaweza kuwa submissive kwake, mtu ambaye anaweza mtii sauti yake, ambaye anaweza kumwabudu. And that's why unapata kwamba ikifika pale sasa wanasema na tufanye mtu kwa sura yetu.
Ndio.
Unaona? Inamaanisha huyu mtu baada ya kuumbwa anapewa mamlaka juu ya kila kitu. Sasa huyu Adamu si ati alitoka mbinguni akashuka chini, aliumbwa tu sasa. Baada ya Mungu kufanya kila kitu, akasema sasa aweke mtu ambaye ni mtawala hapa duniani. Hapo ndipo sasa Adamu anaumbwa. Mungu anaumba Adamu kwa mikono yake mwenyewe sasa. Unaona? Sasa sijui kama umeelewa hapo. Thank you.
Thank you. Asante. Patia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. I hope sasa umeshaelewa huyu Adamu ni nani. Umempata. Asante. Na kama hiyo umeelewa, nimeamini umeelewa number 1 na number 2. Uko poa. Tunaingia kwa swali lako number 3. Number 3 ilikuwa sio swali rahisi, ni swali ambalo linaitaka concentration ya hali ya juu. Linataka akili. Lakini wacha niwaambie, sisi tukikosa kusomesha, kujifundisha hapa kanisani, hawa watoto wetu wanaendanga kwa shule, wanasomeshwa na walimu. Wanaenda kwa magari, wanaonyeshwa vituko. Wewe hauko. Si ni kweli? So hiyo swali ilikuja wakati mzuri. Now, tunataka tusome swali lilikuwa hivi. Is sex allowed with everyone? Je, ngono imeruhusiwa na kila mtu? Kwa sababu nimejua swali lake lilikuwa linakuja kwa njia ya go and multiply. Labda hiyo hali ya creation. Sasa mtumishi akaona hii kitu ni kama ni kwenda tu na umesonga mbele kama kuku. Na mambo inakuwa mzuri, bora mayai imetagwa. Now tunataka tuangalie, Pastor Jeremiah, tunataka tuangalie na tuelewe. Maana kitu ambacho nafundisha itakuja mahali penye uko peke yako. Mimi sitakuwa. Ni usinipigie simu ati mtumishi, ulisema hapa tuna ni wewe na hao. Wataona ukifanya namna hiyo, sema mtumishi tena unaanza kudansi, shida ni nini? Ati ngoja nitafute kwa mapi penye washroom iko. Tujibu. Swali mzuri sana na ni swali ambalo tupatiane majibu. Unajua wakati niliandika sikuielewa, wakati nilikaa chini sasa kulistudy nikacheka kwanza peke yangu, lakini nimejifundisha mambo mengi. Now nataka niende kwa mbio sana. Nataka tujue kwamba ngono ni nini. Sex is a covenant. Ngono ni maagano. Number 1. Ni maagano. Ngono ni maagano. Wakati wote ya ngono unaingia katika agano. Oh yes. Lakini sio agano ya watoto, ni agano ya mume na mke waliooana. Spouse, watu ambao wameoana. Ni ya kindoa. Ni agano ya ndoa. Sio ya vijana na sio ya watoto, ni watu ambao wako katika ndoa, wamefunga ndoa. Sasa wanaingia katika agano. Maana hapo ndipo mama anakuambia swali, niambie kitu mzuri. Kuna jambo hapo mama ameshakupiga. Sasa tuone nitaleta ng'ombe 6, ameshajua.
Hapo ndo kuna agano. Mnaingia katika agano ya damu na mwili. Tutajua kama inaruhusiwa kwa kila mtu. Now, tutaka tuangalie. Nimeshawaambia kwamba tayari ni ya mume na mke, lakini wenye wameoana. Hapa hakuna kuku na hakuna kondoo, hakuna mbuzi, wala ambao wanakanga kwa mangamia. Hapo hakuna, ni mke na mume waliooana na sio nguruwe. Amen. Now, tukisoma Genesis chapter 2 verse 25, nataka tuanzie hapo. Biblia inasema, and Adam and his wife were both naked and they felt no shame. Ukisoma mahali penye mtumishi alikuwa ametusomesha pale saa hii, unapata baada ya Mungu kumuumba Adamu aliona sio vizuri, sio vyema akae peke yake. So wakati hivyo anaumbwa, walikuwa uchi na hawakuwa na aibu, sababu alikuwa mume na mke. Na purpose kuu yao ilikuwa ya venye mtumishi amesema kutawala dunia. Ina also kuna mapi tulisoma na nyinyi ambapo Biblia inasema kwamba muongezeke, mzaane kisha muongezeke. Sasa hapa Biblia haijasema kwamba na Adam na zebra. Simba na Adam hakuna, ni Adam na Eve walikuwa uchi. Sijajua zenu zinasema aje, lakini hivyo ndio Biblia yangu inasema. They were naked with no shame. Hapo mmeelewa kitu hapo? And now tukisoma Proverbs chapter 5 verse 15 to 18. Proverbs chapter 5 na Hebrews 13 verse 4. Nataka niende mbio. Now, nataka niseme hivi. Sex ni ya wanandoa peke yake. Sio ya kila mtu. Not everyone. Sex ni ya ndoa peke yake, wanandoa. Sio ya maboys na magirls. No. Sio tu wakati unahisi kwamba mwili ina hapo sio mambo na mwili. Ni ndoa. Maana ndio chakula cha ndoa. Yes. In Proverbs chapter 5 verse 15. Biblia inasema hivi. Drink water from your own. Yako imesema aje mtumishi?
Inasema, be faithful to your own wife, verse 15. Be faithful to your wife, your own wife, and give your love to her alone. Hii version tofauti. Yes.
Kuna kitu imeshaondolewa. Juu kuna mahali penye
Kwa Kiswahili nasema, mkeo ni kama kisima cha maji safi, kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Methali 5 mstari wake mdogo wa 15, Biblia inasema mkeo ni kama kisima cha maji safi,
Mkeo ni kama kisima cha maji safi.
kunywa maji ya kisima chako mwenyewe.
Kunywa maji kwa kisima chako mwenyewe. Hiki ndio kisima chako.
Sikia mstari wa 16.
16.
Ya nini chemichemi zako zitawanywe mbali
Ya nini chemichemi yako itawanywe mbali? Kurukaruka na kila mtu.
na vijito vya maji barabarani?
Na kumbe hizi ni tupatie Yesu makofi mazuri. Unasikia hawa wameitwa vijito vya maji barabarani. Maji ya mitaro.
Mimi yangu kisima changu ndio hiki hapa. Ni Biblia nimesema. Nabii, wewe ni kisima cha wenyewe na mwenyewe ako. Ukitaka kujua ako, wacha mtu akuje ajaribu kama anataka kuchota maji. Utaona, ndio utajua kumbe mtumishi ameokoka roho, lakini mwili bado. Roho imeokoka. Pastor kama anadanganya. Upate mtu amekuja na mtungi na ameweka pale jerrycan. Venye Masai wanafanyanga, wanaweka na wanakuja na mkuki wanadunga kwa mlango kuu. Wanasema hapa uingie. Ndio utajua mtumishi wa Mungu pastor wetu Jeremia, roho imeokoka. Lakini mwili kisima chake lazima apewe. Haleluya. Na wafundishe hivi vitu sababu nisipowafundisha pastor, wanandoa tunazidi kuwapata na wanataka majibu. Haleluya. Secretary, asante sana kwa kuleta hiyo swali. Now, na mtumishi wa Mungu, Mungu alitaka kuja na Biblia. Umejua hata mimi nilisoma yangu mahali ikanichanganya nikaachana nayo. Haikunipatia chenye nilikuwa nataka, ndio nimepata hiyo na hata nimepata kwa hiyo Kiswahili. Unaona Kiswahili venye inaleta vizuri. So, kulingana na maandiko, mtumishi nifungulie Hebrews, Waibrania. Tuone yako inasema aje. Hebrews 13 verse 4. So tafadhali kama uko kwa hii kanisa, siongelee kwa kanisa ambazo ziko za nje. Hapa na umeoa, hapo ndipo kisima chako kiko. Ama nabii nimesema aje? Hebrews 13 verse 4.
Waibrania 13:4. Biblia inasema ndoa inapaswa kuheshimiwa na watu wote
Ndoa inapaswa kuheshimika na watu wote
na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu.
na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu.
Mungu atawahukumu waasherati na wazinzi.
Mungu atawahukumu washarati na wazinzi. Kwani ilikuwa kila mtu inafaa tutoke nje kama kajogoo. Mje jogoo naona tu inaangalia, inaangalia, naona tu inafaa tu. Na mara hiyo nasikia mama akisema tuko karibu kupokea mayai. Kwetu sio mambo na mayai hapa. Biblia imesema mzuri, na ndoa iheshimike na kila, alafu ikamaliza na kusema aje?
Na haki zake zitekelezwe kwa uaminifu.
Haki zake zitekelezwe kwa uaminifu.
Mungu atawahukumu waasherati
Mungu atawahukumu washarati na wazinzi.
na wazinzi.
Hapo umesikia jina ati Mungu atawahukumu wezi. Hapa kuna wezi au ni msharati. Ukipatikana na bibi wenyewe umeenda kuchota ndani maji, wewe Mungu atakuhukumu. Kwamba ni vizuri kuzunguka tu kama kajogoo. Sio vizuri. Now, nifungulie 1 Corinthians chapter 7 verse 3 to 4. Nataka muelewe haya maadili kwa sababu mpaka tuelewe. Na Wakristo, Pastor Jeremiah, sisi Wakristo tunaogopa kufundisha mambo kama haya na tunaacha hii kizazi inapotea. Because wewe ukirudi kwa nyumba unampatia simu. Kwa hiyo simu unajua cha anaochi? Haujui. Nabii, wakati unapatia huyu mtoto wako simu, unaona cha anaochi kweli? Hauoni. Mama, si uko na simu hata kama ni inaweza kaingia mahali mtu akaona picha. Ukipatia simu, nataka kuona cha anafanya. Lakini baadaye saa nyingine anaweza kaamua kuwatch, kuona kitu chenye wewe haujui. Si ni kweli? Maana mtandao sasa hii mambo ni mengi. Watu wanatuma pale vitu zikuwa watu wako uchi. Sasa ukiingia kwa gari, magari mingi mimi napanda. Nini imewekwa hapo, mapicha kwa magari imewekwa wanawake uchi. Nikipanda na mtoto wangu kama my daughter kama. Nikipanda kwa gari na mtoto kama huyu wangu. Na mimi na yeye tunaona picha mwanamke ako uchi. Ondani nini imeingia kwa mind yake? So nisipoanza kumfundisha saa hii, nikimwacha hata atapiga picha na niwekee kwa screen yake ya picha ya simu. So siku moja ukimwambia nisaidie kwa simu yako, ukiangalia unaona na shida ni nini? Anasema niliona kwa ga. Asante mama, asante. Now, mtumishi nisomee hicho kitabu.
Wakorintho wa kwanza 7 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema mume atimize wajibu alio nao kwa mkewe,
Pastor Jeremiah, tuko hapo. Mume atimize wajibu wake alio nao kwa mke wake,
naye mke atimize wajibu alio nao kwa mumewe.
naye mke atimize wajibu wake alio nao kwa mume wake.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Mke hana mamlaka juu ya mwili wake,
Mke hana mamlaka juu ya mwili wake,
bali mumewe anayo.
bali mume anayo.
Hali kadhalika
Hali kadhalika
na mkewe anayo.
mkewe anaye.
Msinyimane haki zenu,
Rudia hapo mtumishi.
msinyimane haki zenu,
Msinyimane haki zenu,
isipokuwa kama mnafikiana kufanya hivyo
isipokuwa kama tunafikiana kufanya hivyo kwa kitambo tu, yani kwa muda tu,
kwa kitambo tu, ili mpate nafsi nzuri ya kusali.
ili tupate nafsi mzuri ya kusali. Tunaingia katika maombi,
Kisha rudianeni tena mara,
kisha turudiane haraka haraka kama kajogoo. Sasa haraka, usichelewe.
ili shetani asije akawajaribu kwa sababu ya udhaifu wenu.
Ili shetani kanajua udhaifu. Tupatie mtumishi makofi. Mungu alijua mtumishi anafaa kuwa hapa na hii Biblia.
Amina.
Sikia, mimi nawafundisha hivi. Pastor, kuna wakati unaendanga katika kufunga. Si ni kweli? Ukifunga, uko katika maombi ya kufunga, huenda ikawa hauna hiyo muda ya kukutana na mama. Sasa muongeleshe, mwambie niko katika kufunga siku 3, mama ajue. Lakini ukimaliza, Biblia inasema once umemaliza mambo ya maombi ya kusali, rudi mbio sana kama mtu mwenye alichelewa. Yo, mwambie mama, niko hapa, unaniona kweli? Ananiona basi. Biblia inasema kwamba mume sina mamlaka juu ya mwili mimi. Kuna mwenye ako nayo. Na hiyo yake yeye hana mamlaka. Mimi ndo niko nayo. So kama nyinyi mnafunganga kwa nyumba alafu mnalala, mama ameangalia east, baba ameangalia west, alafu mnaamka mnasema thank you Jesus, mnafanya makosa. Hakuna mambo na thank you Jesus hapo. Maana kuna malaika husika wanatuma pale kuhudhuria ibada. Na wewe unalala. Alafu hakuna mambo na mbio. Ni ibada maalum special, hata mbingu zinashuhudia sema amena. Yes. Ukiingia katika mlima ati nimefunga 1 week. Alafu mama hajui. Mama inafaa tu apewe haki yake. Maji inafaa ichotwe. Upende ni maandiko inasema. Inasema kama ni mambo ya maombi tuambiane mapema, mama ajue, mama anasafiri, mambo ya maombi. Lakini nitakaporudi utajua. Amen. Sio mambo kwamba uko available huko wewe na mtu mwenye alisafiri the same. Huko na kama hauko, my friend. Haiwezekani. Hallelujah. Now, hiyo ni kwa husband. If you read verse 5, the same same.
Mstari wa 5, msinyimane haki zenu, isipokuwa kama mnafikiana kufanya hivyo kwa kitambo tu.
Kama mtafikiana. Asante mtumishi. Kumbe tulikuwa tumesema kama tutafikiana, tukifikiana tuelewane basi. Mama nabii, ukikataa mtumishi asiingie katika maombi. Ukikataa haifai. Na akiingia kwa maombi, akimaliza maombi anarudi katika ibada nyingine. Pastor vile vile ukikataa. Sasa hivi bado mimi akikataa nisiingie katika maombi. So mimi nikifanya maombi yangu, nikimaliza ibada narudi katika main service nyingine. Amen. Maana hii ni union, hii ni kanisa nyingine. Paka nikiwe ndani nikihudhuria. Now, kuna watu naposema hivyo Wanasema oh. Ebu tusome Genesis chapter 1 verse 27 to 28. Genesis chapter 1, kwa karibu kumaliza. Next Sunday nitakuwa narudilia normal teaching zangu za 40 minutes. Tafadhali naomba tu mniruhusu nijibu hii maswali haraka haraka, alafu tuendelee. Chapter 1 verse 27. I think mahali tu penye mtumishi ametusomea tu hapo tu, Biblia inasema kwamba so God created mankind in his own image, in the image of God he created them, male and female he created them. Verse 28, God blessed them and said to them, be fruitful and increase number, fill the earth and subdue it, rule over the fish in the sea and the birds in the sky, and over every living creature that moves on the ground. Now, hapo mtumishi alikuwa ametusaidia kutusomea. Now, bado tunaangalia katika shamba la Edeni. Tunaona Mungu anawabariki. Anabariki union. Anawabariki. Unaona? Mungu anabariki hiyo union. Now, kuna hapa kitu if ukisoma sasa mahali penye mtumishi alisomea chapter 2 verse 18, utapata mahali penye Mungu anasema now it's not good for a man to be alone. It's not good a man to be alone. Usikue peke yako, maana unatatuaje hiyo msalaba wa Yesu? Unatatuaje wakati sasa ile cross imeshuka? How do you deal with it? It's not good for a man. And that's why unaona wenye wanakaa peke yao ndio wanafuata kuku, nguruwe, hata utasikia panya kimbizana nazo kwa sababu you are alone. Because sasa kama mtu mwenye anakula nguruwe, nini itafanya asikule panya mtumishi? Atapita na panya. So hiyo ni chapter 2 verse 18 kwamba Mungu akasema kwamba it's not good for a man. Kama Mungu mwenyewe anasema hivyo, mimi ni nani? Now, kuna hapa nataka nisome hii ndio inasumbua watu. Pastor Jeremiah, pale ile kanisa yetu ambayo iko pale ambapo unafanya kazi hapo, usiogope kufundisha watu. Genesis chapter 2 verse 24. Hiyo nataka tusomewe kwa Kiswahili. Inasumbua watu. Haujaielewa itakusumbua.
Mwanzo 2:24.
Yes.
Maandiko yanasema, ndio maana mwanamume humwacha baba yake na mama yake, akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja.
Ndio. Aha. Yes. Aha.
Huyo mwanamume na mkewe wote walikuwa uchi, lakini hawakuona haya.
Ehe. Mhm. Aha. Sekta, unataka kununulia chai ama namna gani? Umesikia venye mtumishi amesoma vizuri? Ni Pastor Jeremiah, kama haujaachana na babako na mamako bado haujaoa. Hii sio ndoa. Nabii, umesikia nimesema mamangu? Kama hajasarenda aseme mimi achana na baba na mama, sasa nimekuwa mwili, hii ni mwili moja. Kama haujafanya hiyo uamuzi bado uko kwa sarakasi. Kama mimi sijafanya hivyo, niko kwa michezo, nadanganya tu mtoto wa mama bure. Niko kwa ile tu ya kuangalia huku, huku na huku. Ni mpaka mwanaume aache baba na aache mama, kisha wakuja wakuwe kitu kimoja, mwili mmoja. Mimi ni kwamba nafaa kuwa na nia moja. Hapo mambo ya watoto hawako hapo. Tafadhali watoto hapana. Tusilete watoto hapo. In fact, acha niwaambie, ndoa sio mambo na watoto. Watoto ni baraka.
Mimi nikaenda nikachukua mtoto na nikakaa na yeye. Sio lazima mke wangu anizalishie watoto. Unajua kuna kitu ambaye haijatuelewa. Number one, ameacha wazazi wake. Mimi nimeacha kabisa. Basi sisi ni mwili. Watu, mambo ya watoto toka ndani. Mimi sina uwezo wa kuzaa mtoto. Mtu asiwahi wadanganya. Aliye na uwezo wakati tuko katika ile maombi ni Mungu ndiye anakusudia. Mimi, sio mimi. Na mtu asiwahi kudanganya. Hata niende wapi? Sio mimi, ni Mungu amekusudia kwamba huyu mtoto atapatikana katika ibada, anakuwa memba wa hiyo kanisa. Mimi sina uwezo. Amekubali kuacha baba na mama, basi. Na mimi basi. Sasa hii ni ndoa. Sasa pastor anaweza akawaombea. Unajua Mungu anamaanisha nini? Kwanza tuoleke kwake, alafu tukuje tuoane. Because kama bado umeoleka kwa babako na mamako, you cannot marry. Hauwezi ukaoleka. Siwezi nikamuoa kama bado mama yangu ni mama na mama, baba, ai babangu asiponiongelesha lali. Bado nimeoleka. I'm still married. Siko kwa Yesu, sijaoleka kwa Yesu. Yesu, Mungu anataka tuoleke kwanza kwake, tubaki bila baba, bila mama. Sasa aliyebaki mbele yetu ni Mungu. Bas, sasa sio vizuri mwanaume kukaa peke yake. Haya, kuja. Mama anakuja. Sasa nabaki ni Mungu Baba. Mungu Baba amenipatia sasa mtu mwingine, mke. Mtoto toka ndani. Watoto waje, wasikuje. It's none of your business. Amen. Umenipatia kwa makofi bana. Nawafundisha mambo mazuri. Hii itafanya, unajua hii mambo mama, itafanya pastor atapeleka ng'ombe. Sikudanganyi. Unaona ananipigia makofi vizuri, anasema pastor hii imeingia. Ng'ombe ita. Hallelujah. Nataka kumaliza now. Now, lakini sio lazima uoe. Sasa sio, lakini ukiamua umeamua. Sio lazima, lakini usikue kama kajogo pale nje, kunywa maji ya mitaro, maji chafu. Hapana. Kama umeamua oa. Kama hautaki acha. Kama umenipata? Sio lazima. Kuna watu kama Nabii Yeremia. Nabii Yeremia Jesus hakuwa na bibi. Pastor, sijui kama unajua. Nimejua ndio umejua. Nimekuibia siri. Hakuoa. Yeremia hakuoa. John the Baptist hakuoa. Yeye aliishi tu kama msitu akisema andaeni barabara. Yeye kazi yake tu, hana time. Kusema kweli, utakuwa na time saa ngapi? Uko kwa msitu, nywele haunyoi, uko tu pale, andaeni barabara. Andae barabara. Utafanya saa ngapi ibada nyingine? Hakuna. Amen. Elijah hakuoa. Elijah. Prophet Elijah hakuoa. Alafu Apostle Paul alipompokea Yesu alikaa hivyo mpaka akasema, nimetamani mkae kama mimi, lakini sababu ya tamaa zenu, tamaa, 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 tamaa yangu ilinipeleka hapa na nikatulia hapo hapo, nakunywa maji yangu, nikimaliza nalala. Tamaa. Now Yesu akifanyika mwili hakuoa. Watu walikuwa wanasema ati bibi ya Yesu ni Mary Magdalene. Ushaisikia hiyo jambo? Mary the Magdalene. Watu walishaisema hiyo kitu. Yesu hakuwahi oa. Mpaka vile alienda kuzimu kuchukua mamlaka na ufunguo na akapaa. Siku tatu kwa kuzimu. Vita akachukua mahali penye mahali fungua, aliingia pale na ufunguo. Yesu akaingia pale akachukua ufunguo. Nataka tusimame kwa miguu yetu miwili. So ninaamini kwamba maswali ambayo ilikuwa pending nimejibu.